Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia subra. Subra ina maeneo mengi sana kwa mwanadamu na maisha yake, lakini insha Allah leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia subra upande wa maradhi. Kitu gani ufanye utakapokuwa unaumwa ili uwe ndani ya subra juu ya maradhi aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungana na mimi ndugu yako Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abi Bakar Al-Burhan ili kuweza kupata faida hizo juu ya ambaye hana faida na ukumbusho kwa yule ambaye amesahau faida. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti chaneli yetu ya Salam Online TV. Karibuni sana. Subra ni kitu kigumu sana, ndio maana unaambiwa malipo ya mwenye kusubiri yanakuwa ni makubwa kuliko malipo ya yule ambaye aliomba akapewa. Kwa mwanadamu wa kawaida lazima uwe na subra, kwa sababu hakuna kinachodumu katika hali moja. Kama ilivyokuwa kuna usiku na mchana, basi vile vile katika maradhi kuna kuumwa na kupona. Ukiwa ni mzima, jua kuna siku utaumwa, na ukiwa unaumwa, jua kuna siku utapona. Ima kupona kwako kama si kwa hapa duniani, basi utapona kwa malipo mema kule akhira, na ima kuumwa kwako kama si hapa duniani, utaumwa akhira kwa malipo mabaya. Allah atukinge na jambo hilo. Wanazuoni wanatuambia kwa ambaye anataka kufaulu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na apate malipo na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingizwa peponi, basi ailainishe nafsi yake na matamanio ya dunia. Maana yake uifanyie nafsi yako imelainika, isitamani matamanio yoyote ya duniani. Na vile vile usubiri juu ya shida utakazozipata na misiba na maswaibu ambayo utayapata hapa duniani, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si mengineyo watatekelezewa wenye kusubiri malipo yao pasi na hisabu. Katika uvumilivu kuna malipo makubwa sana, kama anavyosema Saidina Ali karamallahu wajha, as-sabru sabrani, uvumilivu ni namna mbili. Sabrun ala ma takrahu, kuvumilia juu ya yale ambayo unayachukia, wa sabrun amma tuhibbu, na kuvumilia juu ya yale ambayo unayapenda. Na utakapovumilia basi utapata mapenzi makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali karamallahu wajha anaendelea kusema, alaikum bisabri fa inna sabra minal imani karra'si minal jasadi wala khaira fi jasadin la ra'sa ma'ahu wala fi imanin la sabra ma'ahu. Jilazimishani na kuvumilia, kwani hakika kuvumilia ni katika imani, kama vile kichwa katika mwili, na wala hapana kheri katika kiwiliwili ambacho hakina kichwa, wala katika imani ambayo haina kuvumilia. Lazima tuvumilie ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupende, kama anavyosema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Na wanazuoni wameigawa subra katika njia nyingi. Wanasema sabrun ala ta'ati llahi, kuna kuvumilia juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sabrun an maharimihi, na kuna kuvumilia juu ya yale aliyoyaharamisha. Wa sabrun ala almusiba, na kuna kuvumilia juu ya msiba. Wa inda sadamatil ula, na mbele za ule mgongo wa kwanza. Faman sabara ala ta'ati llahi yawma alqiyama atahu Allahu yawma alqiyama 300 darajatin fil janna kullu darajatin ma baina as-samai wal ardi. Basi yule ambaye atavumilia juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, atampa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka siku ya Kiyama daraja 300 huko peponi, kila daraja moja ina umbali wa baina ya mbingu na ardhi. Wa man sabara an maharimillahi atahu Allahu ta'ala yawma alqiyama 600 darajatin kullu darajatin mithlu ma baina as-samai as-sabi'ah wal ardi as-sabi'ah. Na ambaye atavumilia juu ya yale aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama daraja 600, kila daraja moja mfano wa mbingu saba na ardhi saba umbali wake. Waman sabara ala almusiba atahu Allahu yawma alqiyama 700 darajatin fil janna kullu darajatin ma baina al-arshi ila thara.
Na ambaye atavumilia juu ya msiba atapewa na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka siku ya Kiyama daraja 700 huko peponi. Kila daraja moja ina umbali wa arshi mpaka ardhini. Hii inaonyesha namna gani kuna ubora katika kuvumilia juu ya kile kinachokupata. Ndugu yangu unayeumwa, ndugu yangu uliye kitandani, ndugu yangu ambaye unatembea na maradhi yako, vumilia juu ya kile kilichokupata ili upate malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna kitu kinachokuja bure bure. Kila jambo linakuja kwa sababu yake. Na mara nyingi tunaambiwa na wanazuoni, utakapokuwa unaumwa basi na wewe unashushiwa rehma ya kupunguziwa madhambi yale madogo madogo. Kwa hiyo kuumwa ni moja katika ibada. Usilalamike, usisononeke, usihuzunike. Na vile vile imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma min abdin nazalat bihi albaliya fa'tasama bi illa a'taituhu qabla an yas'alani wa astajibu lahu qabla an yad'uni. Hakuna mja yoyote ambaye itamshukia balaa akaniunga mimi ila nitampa kabla ya kuniomba na nitamjibu kabla ya kuniomba. Wama min abdin nazalat bihi albaliya fa'tasama bimakhluqin duni illa aghlaqtu abwaba as-samai anhu, na hakuna mja yoyote ambaye litamshukia balaa akashikana na kile nilichokiumba pasi na mimi, manake pasi na kushikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila mtu huyo nitamfungia milango ya mbingu. Basi wanazuoni wanatuambia fayajibu ala al-aqil, inatakiwa juu ya mwenye akili kuvumilia juu ya mabalaa, kwa sababu wanasema lianna ashadda al-balai ala al-anbiyai wal-awliyai, kwamba mabalaa makubwa yanawashukia sana wale mitume na wale mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika namna ya kuambiana juu ya kusubiri, anasema mwanachuoni Al-Junaidi Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, albala'u sirajul arifin wa yaqdhatul muridin wa salahul mu'minin wa hilakul ghafilin. Bala ni taa ya wale wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni kuamka kwa wale muridin, na ni salahi kwa waumini, na ni hilaki, ni kuangamia kwa wale wenye kughafilika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yajidu ahadun halawata al-imani hatta yatihi al-bala wa yardha wa yasbir. Haupatikani kwa yoyote utamu wa imani mpaka imjie balaa aridhike na asubiri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika waja wake wenye kuridhia na wenye kuvumilia. Ndugu zangu, tunatakiwa tuvumilie katika maradhi, tuvumilie katika mabalaa, tuvumilie katika kila kitu kinachotupata. Ma nilta min dunyaka fala tukthir bihi faraha wama fataka minha fala ta'sa alayhi hasana falyakun hammuka fima ba'da almaut. Ulichokipata katika dunia yako usikithirishe kwa hicho ulichokipata kufurahi, na ulichokikosa katika dunia pia usihuzunike kwa vile ulivyokikosa. Hamu yako kubwa iwe baada ya kufa kwako. Maana yake upiganie maisha yako juu ya kile kitakachotokea baada ya kufa kwako. Tusipiganie katika hiki kilichokuwepo duniani. Na yale yanayotupata katika maradhi na misiba tunatakiwa tuvumilie sana tena sana, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man maridha laila fasabara wa radhiya anillahi khurija min dhunubihi kayaumin waladatuhu ummuhu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu ambaye ataumwa kwa usiku mmoja tu na akavumilia na akaridhika, basi hakika Mwenyezi Mungu atayatoa madhambi yake kama siku alivyotolewa katika tumbo la mama yake. Haya yote tunahusiwa tuvumilie na tusubiri. Sabran jamilan ala ma naba min hadathin wasabru yanfau ahyanan idha sabaru. As-sabru afdalu shay'in tasta'inu bihi ala zamani idha ma massaka ad-dararu. Isbir qalilan faba'da usrin taysiru wa kullu amrin lahu waqtun wa taqdiru. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.